Kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinawakabili wakulima wa zao la kahawa mkoani Ruvuma, lakini sasa changamoto hiyo inakwenda kumalizika baada ya wakulima wa Chama cha Msingi cha Ushirika wa Kilimo na Masoko Kingerikiti kilichopo wilaya Nyasa mkoani Ruvuma kupata mradi mkubwa unaogharimu kiasi cha shilingi milioni 588 kutoka serikali ya Marekani USADF kwa ajili ya kuwezesha wakulima wa kahawa wa chama hicho.
Kwa sababu huu mradi unategemea sisi tutambue au tufanye tathmini ya hali ya uchumi ya awali kabla ya huu mradi ilikuwaje ya wanachama wa Kingerikiti, na baada ya mradi hali ya uchumi yao je, imepanda, imebaki pale pale au imeshuka? Na hizi taarifa zote zitatokana na mwanachama mmoja mmoja.
Kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiwakumba wakulima wa zao la kahawa ikiwemo changamoto ya kuhifadhi mazao yao baada ya kutoka shambani. Sasa kupitia mradi huo changamoto zote zitaondoka ikiwemo changamoto kubwa ya mbolea na viuatilifu.
Tunawashukuru kwa sababu wanaongeza ule uhai wao kwenye vyama vyetu vya ushirika vya msingi, lakini pia wanafanya vyama hivi viweze kujiendesha vyenyewe kibiashara, kwa sababu ukiangalia kwenye package hile kuna sehemu ya kuwezesha ujenzi wa magodauni, godauni moja, lakini pia maabara ya kuonjea kahawa pamoja na vifaa vyake vya ndani, lakini pia kutakuwa kuna ujenzi wa mgahawa ule wa kuonjea kahawa, jambo ambalo ni kama mradi kwenye vyama vya ushirika.
Changamoto kwenye kilimo ilikuwa ni kukosa nini? Misaada kama hiyo ambayo tunapewa. Kwa hivyo nguvu za mkulima peke yake ilikuwa haiwezekani, hasa kupitia nini? Pembejeo za kilimo. Kwa hivyo sasa kwa msaada huu tuliopata, tunajua tutakopa angalau kwa riba ndogo, tukikopa tutalipa baadaye kupitia haya mazao ambayo tayari tulikuwa tumeyaboresha.
Baadhi ya wasimamizi wa miradi wamekuwa na changamoto kubwa ya uadilifu katika utendaji, lakini kupitia mradi huu wasimamizi wametakiwa kufuata mwongozo unaotakiwa ili mradi huu uweze kuwanufaisha wananchi wa kata ya Kingerikiti.
Wasimamizi wetu, tuombe mradi huu uwanufaishe wana Kingerikiti. Tutangulize uzalendo mbele, tuutunze mradi. Sisi wote tuwe wasimamizi na walinzi wa huu mradi wetu. Ushauri hasa kwenye ile 10% ambayo mradi unarudisha kwa jamii, nimeona tumeelekeza kwenye vyoo zaidi ya milioni 50 zimeenda kwenye vyoo. Ninaamini nimekaa vikao vya WDC na nini, lakini tuone kuna tija, tufuatilie kule, tuone kukoje, tujiridhishe, tusije tukapeleka vyoo kwenye shule yenye vyoo, wakati huo kuna watoto wanakaa chini. Kumbe basi tungepeleka madawati, tungepeleka kiti na meza, wakati wakiendelea kutumia vile vyoo ambavyo walitumia miaka yote, lakini tukawaepusha wao kukaa chini.
Ninyi mlioajiriwa, viongozi mliochaguliwa, waangalieni hao watu, uchumi wao uko kwenu. Maisha yako yatakuwa ya mashaka sana kama hao wote watalia juu yako. Naomba ushike hayo maneno. Hao wameweka dhamana yao kwako. Shilingi milioni 588 iko chini ya usimamizi wako. Mchanganuo wa matumizi hao yameainishwa. Hao wameweka matumaini juu ya maisha yao kuhusu hizo fedha.
Akiongea na wananchi wa kata Kingerikiti ambao ni wanufaika wa mradi huo, Gilliard Nkini, mwakilishi wa taasisi ya USADF kutoka nchini Marekani, amesema mradi huo umekuja na fursa za ajira kwa wananchi wa kata hiyo, ambapo amewataka kutumia fursa hiyo kwa ajili ya maendeleo ya kata hiyo.
Sio kwamba tu wameajiriwa kwa vile kuna mradi, watizame hii kama ni fursa ya kuonyesha utaalamu wao, wasije wakasema basi mradi unakwisha basi na sisi tunaondoka. Hapana, lazima wawajibike kuongeza tija, lakini pia waonyeshe kwamba kuwepo kwao hapa kunaleta tofauti kama vijana wa Kitanzania ambao wamesomeshwa vizuri na wana utaalamu mzuri wa kuongoza na kuleta tija kwenye taasisi ambazo wanazifanya.
Hii ni Site TV, Newton Ndenda, Nyasa.